Mimi popote kambi tu, cha msingi kuwe na viburuzi. Alafu nimekuja na twanka yangu ya mafuta, naomba nizame nayo ndina.
Ushawahi kuona wapi? We mafuta yaishie huko kwenye pati zako. Hapa hauingii na mafuta, haiwezekani.
Aisee, we bibi unataka kubishana na mimi? Mafuta naingia nayo na nitaanza kuyatumia hapa kwako.
P Diddy, P Diddy, we P Diddy wewe, nimekuita mara tatu. Hapa upo gerezani, upo katika mkono wa sheria. Sasa wewe jichanganye kufanya undava undava wako huo unaosema, ili nikushoge pilipili kwenye kishundu mimi.
Asa we hapo unanitisha, usinitishe we bibi. Mimi ndo P Diddy aka Chizi Mahaba, nina uwezo wa kukupaka futa anytime na hakuna mtu wa kunizuia.
Yaani mi hapa Bikachala nimeamka zangu asubuhi, nina mistresi kichwani, mapenzi yananitesa. Nina bonge la kesi huko mahakamani linanisubiri, halafu linakuja jitu jeusi kama limefyatika gunzi kwenye kishundu, linakuja kunitilia kelele mimi. We P Diddy, naomba nikakuonyeshe selo yako upumzike.
Usinifokee we bibi, mimi selo nitaenda, hilo halina pingamizi, lakini utanisaidia kubeba tranka langu la mafuta. Lazima niingie na mafuta selo, na sikubali kuwekwa selo ambayo haina totos, sikubali.
Astaghfirullahi lazimu. Aliyempangia hili gereza huyu Nyaudu alaaniwe, alaaniwe kwa kweli, haiwezekani. Tumetoka kwenye purukushani za Shemtoi, linaletwa bunguru bunguru lingine tena jamani. Sasa wewe baba, sikiliza nikwambie, hapa gerezani haturuhusu mtu kuingia selo na mafuta. Wewe utaingia ndani, mafuta yanabaki nje. Full stop.
Hakuna kitu kitakachobaki nje. Kama mafuta tabaki nje na mimi nitabaki nje. Kama mimi nitaingia selo, mafuta nao lazima yanifate selo. Na hakikisha selo ambayo nitaingia mimi P Diddy, make sure inakuwa na totos. Lazima kuwe na viumbe.
Halo P Diddy, umekuja kutuharibia kizazi. P Diddy, umekuja kutuharibia kizazi hapa gerezani. Hilo swala haliwezekani. Kwanza wewe hauko juu ya sheria. Lazima usikilize kile ambacho mimi nakwambia. Nimekwambia hivi P Diddy, hapa haturuhusu mtu kuingia selo na mafuta. Wewe utaingia ndani, hayo mafuta yako ambayo umekuja nayo yatabaki nje. Na nikwambie tu, selo ambayo umepangiwa 103 haina watu, walishaondoka. Kitundu na Kombo walishatolewa gerezani. Hivyo walishatolewa kweli? Hapana, bado ana wiki moja.
I say, we bibi wewe. Na kunyoshea anytime na huna cha kunifanya.
Usininyoshe kidole.
Unajua mnanipotezea muda na muda wangu mimi ni pesa P Diddy. P Diddy, muda wangu mimi ni pesa. Mmenitoa kwenye hekalu la starehe, nilikuwa na party, sina weekend, yani siku zote ni party tu. Leo mmenileta hapa gerezani, naomba mnisikilize ninachowaambia. Nipeleke selo ambayo natakiwa kwenda, na hakikisha hiyo selo inakuwa na watu, na lazima niingie na mafuta.
P Diddy baba cheusi, mimi selo yako nitakuonyesha, hilo halina shaka kabisa. Nitakuonyesha selo yako na naamini na watu bado wana wiki moja ya kusalia hapa gerezani. Nitakupeleka hiyo selo, wapo vijana wawili, Kitundu pamoja na Kombo, lakini swala la kuingia na mafuta gerezani, hilo swala halipo. Mafuta yatabaki nje. P Diddy, nitakupeleka selo.
Ah, shega, we nipeleke tu selo, kwani shingapi? We si unaona kama mimi nikiingia na mafuta nitafaidi? Unaona kwamba nikiingia na mafuta nitafaidi? Hamna noma. Au unahisi kwamba mimi bila mafuta sitoboi? Nitatoboa, nitapeleka futa bila futa. Bimlole, sijamaanisha kwamba Mwamvua anayajua mahaba kukuzidi weye, ama kusema kwamba mie namkumbuka sana Mwamvua. La hasha, mie sina kumbukumbu za kikulanina kama hizo, ila tu yule binti aondoka hapa nyumbani bila talaka, sijampatia talaka yule mie.
Talaka ya nini mzee Zumbe? Ili mradi ameondoka, acha aende mwanakwenda. Mimi nipo kwa ajili yako, nitakupa mahaba yote unayoyataka. Kila mahaba ambayo unayafahamu wewe utayapata kwa Bimlole, usiwe na wasiwasi. Kuliko kukaa na mwanamke angekukondesha yule. Kijana mke kinaongea kama kimefyatika kitunguu swaumu kwenye kishundu.
Mie wala sioni tofauti yenu.
Unamaanisha nini sasa?
Wote ndo wale wale tu. We mwenyewe Bimlole unaongea kama umefinywa kwenye kizazi. Hata kilichokuleta hapa mjini umekisahau. Badala ya kumtafuta kijana wako, umezama kwenye huba na mapenzi kwa Bwambwalu kutoka katikati ya visiwa vya Ngazija.
Sasa mimi mwenzako nakupenda sana Zumbe jamani.
Ala, sasa ulishindwaje kuniambia toka zama zile tunaishi pamoja?
Bwana, mimi nilikuwa naogopa, alafu kumbuka ulinipata nikiwa na ujauzito wa mtu mwingine. Kwa hiyo nisingekuwa na pumzi ya kukwambia chochote mzee Zumbe.
Bimlole, mie nimekuelewa na penzi lako nimelikubali, lakini swala la kumfukuza Mwamvua hapa nyumbani bado sijaridhia. Binti yule naoa kwa mahali nyingi yule, natoa ng'ombe 12.
Na zile ng'ombe mie napewa na babu yangu katikati ya kisiwa Ngazija. Katikati ya kisiwa Ngazija. Sasa haiwezekani binti aondoke kikulanina namna hiyo. Hilo swala haliwezekani.
Ng'ombe 12 umetoa mzee Zumbe kuoa kibiliti upele kama kile. Aisee, we bwambwalu kweli. Wewe ni bwambwalu kutoka katikati ya kisiwa cha Ngazija. Sasa mimi nakwambiaje? Yule binti sitaki arudi hapa nyumbani. Kama wewe bado unamtaka, mtafutie sehemu nyingine akae.
Wallahi kuzimu. Na mie siko tayari ng'ombe 12 ziende bure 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 kabisa, haiwezekani.
Zumbe ni mbumbumbu, Zumbe hana akili timamu, Zumbe kaacha futa jipya kabisa. Sam, una uhakika huyu anayeongea ni malaika kweli? Mimi ni malaika. Nimekwambia acha upwipwi we binti, jitunze, tunza futa hilo. Sasa huyu malaika mbona anachamba hivi? Anachamba kama Hamida Kipaku.
Ni kweli anachamba sana, lakini najua malaika huwa hapendi binadamu tufanye dhambi. Kwa hiyo kwenye mambo kama haya ya kumkosea Mungu lazima awe mkali.
Alo, we Sam Cheupe.
Huyu naye ataharibu sasa.
Cheupe na kuita.
Nakusikia.
Tunza futa hilo baba. Yaani analijua na jina lako kabisa.
Hapana, nadhani atakuwa amesikia wakati unalitaja jina langu.
Ila huyu malaika jamani nyie. Kwa hiyo mi naondoka na kizibo. Naondoka na kizibo kweli ndindindi jamani. Ui, wai mi jamani. Jamani ota tena nemi. Ui. Naondoka na kizibo Sam. Kwa hiyo tunafanyeje?
We binti ondoka.
Sijakuuliza wewe.
Hakuna kingine cha kufanya hapa baby. Hapa cha msingi ni kwamba tuwe na subira tu, tuisubiri ndoa kwa sababu tayari malaika kashatukataza na huenda ndoa yetu ikawa na baraka sana kama tutauluka huu mtihani.
Ila kinyonge, kinyonge sana Sam. Yaani kweli mi naondoka na kizibo. Yaani hapa huwezi amini, hisia zilishaanza kunipanda kichwani na mvua ilishaanza kunyesha.
Mvua ilishaanza kunyesha? Mvua gani tena baby?
Usijifanye mtoto mdogo huelewi we Sam. Nimechafua kitunza futa ujue.
Wewe acha kumfokea mumeo mtarajiwa huyo.
Samani bibi wangu, basi nitakuja kukuona siku nyingine na nimekubali kusubiri hadi ndoa itakapofungwa.
Alo, mbona umeamka? Njoo kae kitandani baby boy. Respect bro. Sisi wote ni mablack America. Mgeni lazima muheshimu. Nimeamua nikuachie nafasi mjomba, kaa tu kwa kurelax. Au sio bwana Kombo?
Shega tu.
Tulia bwana PDD. Jisikie huko nyumbani. Ila mimi bwana napenda joto. Ni vyema tukakaa wawili wawili, lakini sio mbaya. Acha tusubiri usiku. Sasa mabwana, hawa jamaa wamenikamata, wamenikatisha katikati ya party. Nilikuwa kwenye party leo. Yaani vibe bado nalo la party hapa. Ila sasa nimekuja nalo huku gerezani. Kwa hiyo wanangu nitakuwa nasema kwamba Didi, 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 nyewe mnasema futa lazima litembee. Didi, PDD, Didi, futa lazima litembee au vipi wanangu?
Umerogwa, litembee kwa namna gani?
Swadakta, litembee kwa ishu gani mwanangu? We jamaa unataka kutuchukuliaje sisi? Yaani umekuja leo tu gerezani, unataka kutuimbisha nyimbo zako za mahaba? Tunajua umetrendi mjomba, hadi huku gerezani umetrendi. Tunaijua tetesi ya maisha yako huko kitaa.
Faili lako tunalo mjomba.
Au ulikuwa unafanyia kitaa sio sisi mjomba. Sisi sio watu wa upinde wa mvua.
Sio watu wa marangirangi.
Sisi sio watu wa marangirangi mjomba. Hapo sasa mnanikata vibe wanangu. Unajua mimi nimekuja na mafuta. Nikamwambia afande, hakuna haja ya kuingia na mafuta. Watoto wanaonekana wana vibe la kutosha. Sasa naombeni twende pamoja. Mimi nitakuwa naimba tu hapa. PDD, PDD. Alafu nyie mnasema futa lazima litembee. Msiogope kuhusu kula, njaa ikiuma mimi mtakula hapa. Kila kitu mtapata. Hakuna kitu mtakosa hapa. Mpo gerezani mtakuwa kama mpo nje. Mtaenjoy. Oya, twendeni pamoja sasa. Oya, PDD, PDD, hapo. Sasa mbona mmekaa kimya? Semeni futa lazima litembee.
Achana na sisi.
Uncle PDD, uzuri wake sisi stori zako tunazo. Hakuna kitu ambacho hatukijui kuhusu wewe. Mzee wa vishimo utamu wewe.
Chezi mahaba.
Shenzi time kabisa wewe. Alafu kingine mjomba, hapa ni gerezani sawa? Elewa kitu, gerezani, sio nyumbani kwako hapa. Hapa ni gerezani na umekutana na watemi, watemi kisawasawa. Watemi zaidi yako, si wenyewe wazee wa ndogo. Umesikia mjomba? Sawa, kama nyinyi ni watemi basi tumekutana wote watemi, lakini niwaambie tu mimi ni mtemi zaidi yenu. Mtemi mtemile teme teme. Niwaahidi kitu kimoja, leo lazima futa litembee hapa ndani. Oya wauni, PDD huyo, PDD, itikieni. Semeni futa lazima litembee.
Mmeuteka eh?
Litatembea sawa, litatembea ila kwa bibi yako labda.
Naongea udoko ngoja.
Ha, kaja na mguu wa kuku. Mame,
Unaitikia mjomba. Haya, anasema P Diddy huyo. P Diddy.
Halo hapo futa
Futa lazima litembee.